Askofu.
How did Jesus preach to the multitude without speakers?
Je, Yesu alinena aje na umati pasipo kipaza sauti?
And of course, being the bishop, he explained in a very special way.
Na kwa sababu yeye ni askofu, akanieleza katika njia maalum
And it was awesome.
na ilikuwa ya kupendeza.
Hallelujah.
Haleluya.
We left at the horse being broken.
Tuliachia mahali farasi lazima avunjwe.
You see, a horse that is meant to go to war,
Farasi ambayo ameundwa ambapo anatakana aende katika vita,
if he cannot allow his will to be broken, he will remain in the stables.
kama hata ruhusu nia yake ama mapenzi yake yavunjike, atasalia kuwa mwituni,
Stable. Atabakia katika chumba cha farasi.
Atabakia katika chumba cha farasi.
But when the wheel is broken, he is ready to be used by the master.
Lakini wakati mapenzi ama nia yake inapovunjwa, anafanyika kuwa tayari kutumika na bwana wake.
To break the spirit of a donkey, of a horse, or any other animal, it takes courage.
Kuvunja roho ya punda, farasi ama mnyama yoyote yahitaji ujasiri.
When you go to a game park and you find domesticated cats, big ones like a lion, they don't bite, they don't kill. Their spirit has been broken.
Ukienda katika chumba cha wanyama na uone wanyama wa mwituni, simba na wale wengine hawaumi, maana mioyo yao imevunjwa.
But when you find them in the wild, they can kill you.
Lakini ukiwapata mwituni wanaweza kukua.
That's why God wants to bring you to his house, but he wants you to be so tamed by him so that he can use you and so that you may not kill others.
Ndiposa Bwana anataka akulete kwake, moyo wako umevunjika, waweze kutumia ili usiweze kuua wengine.
And after breaking your heart, he wants to mend it.
Na baada ya kuvunja roho yako, anataka airekebishe
And now renew a right spirit within.
na kufanya roho mpya ndani yako,
A spirit that loves people rather than bites people.
roho ambayo inapenda watu pasipo kuwasengenya,
A spirit that looks at a brother as a brother and not a potential sponsor.
na roho ambayo inaona ndugu kama ndugu na si sponsor,
A sister as a sister and not a potential second wife.
na dada, roho inayoona dada kama dada na si mke wa pili.
A spirit that has already been renewed is a spirit that thinks like the Father.
Roho ambayo imefanywa upya ni roho inayofikiria kama baba.
Please don't mount up with wings with a spirit that has not been renewed, because you might mount up like wings but eat like a raven.
Usipande juu kwa mabawa kama tai kama roho yako haijafanywa upya. Unaweza paa na mabawa kama tai, lakini ukala kama kunguru.
If you have the wings of an eagle, fly like a raven, you will become a raven and not an eagle.
Ukipaa na mabawa kama tai, lakini wewe ni kunguru, utakula kama kunguru.
You see, ravens fly low
Kunguru hupaa katika kiwango ambacho ni cha chini
for one single purpose,
kwa kusudi moja tu,
looking for dead bodies,
kutazama mizoga ama maiti ili wale.
so that they can eat. Eagles don't eat dead bodies.
Tai hawali mizoga,
They hunt for their own food.
wanawinda chakula chao wenyewe.
Is somebody here?
Je, kuna mtu hapa?
So if you want to mount up with wings like an eagle, you must have a spirit of an eagle.
Kwa hivyo ukitaka kupaa juu na mabawa kama tai, lazima uwe na roho ya tai.
And let me talk to the young people for a while.
Na wacha ninene na vijana kwa muda.
And those who are not married, but you're not that young, but you are young. Okay, you are young, but not that young.
Lakini hata wewe ambaye haujaoa, si kijana lakini haujaoa.
Isaiah 40, let me tell you, mounting up with wings like an eagle is not just an act, it's a reputation.
Isaya 40, kupaa juu na mabawa kama tai si kitendo tu, ni kitu ambacho kinarudia rudia.
It's a Eagles court.
Niwaeleze jinsi tai huchumbia.
How many know how it courts?
Ni wangapi wanajua vile tai huchumbia?
All the ladies say hi.
Wadada wote waseme hai.
Hi. A lady eagle,
Tai ambaye ni wa kike
when it sees a male eagle who wants to have a relationship with it, this is how it does.
inapoona tai wa kiume ambaye inataka iwe na uhusiano naye, hivi ndivyo hufanya.
The female eagle takes a leaf,
Tai yule wa kike inachukua likizo tawi
tawi, and then it flies to a certain height,
na inapaa katika upeo fulani na kisha inaangusha tawi lile.
then drops the leaf. The male eagle flies and catches the leaf before it falls, then comes back and brings it to it.
Na tai yule wa kiume inapaa kabla tawi lifike ardhini, inaishika na anarejeshea tai lile.
The female eagle is actually testing kind of what we call responsibility.
Yule tai wa kike anajaribu kitu kuwajibika kwa yule tai wa kiume.
And after the male eagle has caught the leaf, the female eagle goes down and gets a bone.
Na baada ya tai yule wa kiume amechukua ile jani, tai yule wa kike anateremka tena chini, anachukua mfupa.
And then flies even much higher.
Na tena anapaa tena juu zaidi, na kisha anaangusha mfupa ule.
Then drops the bone. And the male eagle flies up. How many know that a bone is heavier than a leaf?
Je, ni wangapi wanajua mfupa ni mzito kuliko jani?
A leaf. And therefore it falls faster than a leaf. Kwa
Kwa hivyo inaanguka kwa kasi kuliko jani.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Now the male eagle flies diving and catches the bone before it falls and brings it back.
Na tai yule wa kiume anapaa tena chini, anachukua mfupa ule kabla uanguke na anaurejesha.
The female eagle is trying to test, how will you hold my children the moment they start falling from the nest?
Tai yule wa kike anajaribu, kuna kitu anataka kujua, je, itakuwa ina uwezo wa kushika tai wadogo wakati wametoka ama wanaanguka kutoka kwa viota?
In other words, my daughters,
Kwa maneno mengine, binti zangu,
don't quickly say I do because your ears are chasing you.
usiseme ndio nakubali kwa sababu miaka inasonga.
Let the man prove themselves.
Wacha wanaume wathibitishe.
An eagle has tactics. Don't tell me I will mount up with wings like eagle. And when you're told, nakupenda, aki, twende. No, no, no. Hold on.
Tai kupaa juu kama mabawa kama tai ina mbinu, usiwe mrahisi wa kuitikia na kukubali.
A renewed spirit understands what love is because it has been mended. It knows that it has been loved by God. It doesn't need approval from man. It has already been approved by God in the condition that it is.
Roho iliyofanya upya inajua kufanya upya ni nini. Haihitaji kuambia na kupenda ijue inapendwa, maana inajua Mungu tayari ameshaipenda.
Come on, church, are you here?
Je, kanisa mko hapa?
We will mount up with wings like eagles, but our spirit must be right. Now, let's go back to the book of Mark.
Tutapaa juu kama tai, lakini lazima roho zetu ziwe sawa. Twende katika kitabu cha Marko.
Let's go to the book of Mark chapter 14.
Marko mlango wa 14.
I want you to see something very special in the New Testament.
Nataka uone kitu special katika Agano Jipya kutoka mstari wa kwanza,
From verse 1 of chapter 4, from verse 3, sorry.
kutoka mstari wa 3.
And being in Bethany at the house of Simon the leper, as he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard, and she broke the flask and poured it on his head. But there were some who were indignant among themselves and saying, why was this fragrant oil wasted? For it might have been sold for more than 300 denarii and given to the poor. And they criticized her sharply. But Jesus said, let her alone. Why do you trouble her? She has done a good work for me. For you have the poor with you always, and whenever you wish, you may do them good. But me, you do not have always. She has done what she could. She has come beforehand to anoint my body for burial. Assuredly I say to you, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her.
Marko 14:3-9. Naye alipokuwapo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake.
Ya namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Praise be to the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want you to notice something here.
Nataka uone kitu hapa.
This woman
Mwanamke huyu
is none other but Mary of Magdala.
si mwingine bali ni Mariamu wa Magdala.
This is a woman that every woman in that area didn't want to see close to their husband.
Huyu ni mwanamke ambaye katika kijiji chake hawangetaka kumwona karibu na waume zao.
I know most people call her Mary of Magdalene or Mary Magdalene.
Najua wengi walimwita Mariamu wa Magdala.
Magdalene is not her name.
Magdala si jina lake.
Magdala is a place.
Magdala ni mahali.
Let me explain to you so that you may understand.
Nikueleze ya kwamba unaweza elewa.
She was such a prostitute until that city could not be mentioned without her name behind it.
Alikuwa kahaba mpaka mji ule haungetajwa pasipo kutaja jina lake.
The demons that were cast out of this woman were so many by Jesus.
Mapepo yaliyong'olewa kutoka kwa mwanamke huyu yalikuwa ni mengi.
She had invested so much in her business, and she was a wealthy prostitute, not just an ordinary woman.
Alikuwa amewekeza katika kazi yake ukahaba, alikuwa tajiri, hakuwa mwanamke kawaida.
And now she comes to a house of a man by the name of Simon the leper.
Anakuja katika nyumba ya mtu anaitwa Simoni Mkoma.
Please notice that word, Simon there.
Tafadhali gundua hilo, Simoni Mkoma.
And Jesus is in this house having dinner.
Na Yesu yuko hapa anakula chakula cha jioni
And he is inclining on a table.
na ameegemea meza.
Inclining is not the way we eat like this. The Jewish way of eating by then, the tables were low, so they were slightly high, and Jesus would lean and the legs would be on the side and they lean on the table. That is how they used to eat.
Walivyokula si kama vile tunavyokula, meza zao zilikuwa chini, so waliegemea kana kwamba wameenda chini kidogo, na miguu yao ingekuwa kwa kando.
And the legs would be on the side. And now he's eating with the 12 men, including Judas. Judas is also in this party.
Anakula na wanaume 12 pamoja na Yudasi aliye katika sherehe hii, na Simoni Mkoma pia yuko katika kundi hili, na yeye ndo amepeana chakula.
Simon the leper is also in this group. He has even supplied food. And then a former prostitute shows up,
Na kisha kahaba anajitokeza,
holding an alabaster jar of oil.
amebeba kibweta cha marhamu safi.
The Bible says expensive oil, not just ordinary oil.
Maandiko yanasema marhamu yaliyo ya ghali, si marhamu kawaida.
Expensive oil is held in an expensive bottle.
Marhamu ya thamana yanawekwa kwa kichupa ambacho ni cha thamana.
But when this woman showed up, she looked at Jesus and looked at the alabaster.
Lakini mwanamke huyu alipojitokeza, alimtazama Yesu na akaangalia kibweta kile, akapima thamani.
She weighed the value and said, even the bottle is not worth pouring, it's only worth breaking.
Hata chupa hii si thamana, lakini kilicho thamana ni kuivunja na kumimina.
The Bible says she broke the bottle and poured oil on the feet of Jesus.
Maandiko yanasema alivunja kibweta kile na akamimina mafuta miguuni mwa Yesu.
She broke it. An expensive vessel.
Alikivunja kichombo cha thamani, akakivunja thamana, akayamimina miguuni mwa Yesu.
Broke it. Expensive oil. Poured on the feet of Jesus. You are not understanding the scenario.
Hauelewi hali hiyo.
Jesus was not driving. Jesus would walk everywhere.
Yesu alikuwa haendeshi gari, angelitembea kila mahali.
So Jesus had dusty feet.
Ni kumaanisha miguu ya Yesu ilikuwa imejaa vumbi.
Oil and dust creates mud.
Mafuta na vumbi inatengeneza matope.
Somebody ought to listen to me.
Mtu nisikize.
Then this woman sees like it's not enough.
Jesus.
Na mwanamke huyu anaona haitoshi, anatumia nywele zake kupangusa miguu ya Yesu.
You don't understand yet.
Bado haujaelewa,
Because the Bible says the hair of a woman is her glory.
maana maandiko yanasema nywele ya mwanamke ni utukufu wake.
So the woman says, my glory is not as beautiful as the dirt of Jesus Christ's feet, and the expensive oil means nothing. I'm pouring everything I have unto his dirt so that I can qualify to be what he wants me to be.
Kwa maneno mengine, mwanamke huyu anasema utukufu wa nywele zangu hauna thamana kama vumbi ya Yesu, na thamana ya mafuta si haina thamana kama miguu ya Yesu. Ninafanya hivi kwa utukufu wa Bwana.
This is what is going on in this woman's mind and heart.
Hivi ndivyo inavyoendelea katika mawazo ya mwanamke huyu na moyo wake.
But those who don't understand her,
Lakini kwa wale ambao hawamjui hawaelewi, wanaanza kuuliza swali kitendo kile.
they start questioning the act. Simon starts regretting accepting Jesus to come to his house.
Simoni Mkoma anaanza kujuta kwa nini amemkaribisha Yesu ndani ya nyumba.
If this man knew what kind of a woman this woman is, he would not have allowed her to touch him.
Ingekuwa Yesu angejua mwanamke huyu ni wa aina gani, hangemkubali kumgusa.
In other words, this guy might not be a prophet as I thought.
Kwa maneno mengine, mtu huyu Simoni si nabii vile ninawaza.
He would have said, woman, you're a prostitute, get out. This is a congregation of men.
Angemwambia ya kwamba mwanamke, toka nje, hili si kongamano la makahaba, ni kongamano la wanaume.
He's one of the people who is complaining,
Ni mojawapo ya watu wanaolalamika,
forgetting that he's a leper.
akisahau yeye mwenyewe ni mkoma.
He is not even supposed to be in that house. He's supposed to be outside the city.
Hata yeye mwenyewe hastahili kuwa katika nyumba ile, anastahili kuwa nje ya mji.
Judas is also talking.
Hata Yudasi naye pia ananena,
But we excuse him. He's in love with money.
lakini tunamwia radhi, anapenda pesa.
Judas was the accountant of Jesus' party.
Yesu alikuwa mweka hazina, Judas alikuwa mweka hazina wa huduma Yesu, na hivi sasa anafanya hesabu.
Judas. And now he's doing mathematics. And he's like, hii ikiuzwa hii tunaweza, maskini wanaweza shiba. It's not because of the poor, it's because of how he can steal some more.
Alisema hivyo si kwa sababu ya kujali maskini, lakini kwa sababu ya kuiba zaidi.
What is the difference between the woman, the disciples, and Simon?
Tofauti ni nini kati ya mwanamke, wanafunzi na Simoni Mkoma?
The difference is in this: putting value where value is supposed to be.
Tofauti iko hapa, kuweka thamana mahala thamana inahitajika.
Your wealth is not as valuable as Christ.
Utajiri wako hauna thamana kama thamana iliyowekwa Kristo.
The ones you love should not be valued more than God.
Wale ambao unapenda hustahili kuwathamini zaidi ya Mungu.
He teaches us a second thing.
Anatufundisha jambo la pili,
A person who has a broken heart and a contrite spirit, a person who is ready to be mended whole by God, will not value things that are passing by, but things that are yet to come.
mtu aliye na moyo uliobondeka na moyo uliovunjika anathamini hali ya kubadilishwa na Kristo.
Praise the name of Jesus. This woman was not yet ready to be stopped for her future.
Mwanamke huyu hakuwa tayari kusimamishwa kwa kuzuiwa kufika katika hatima yake.
She didn't care what people knew her as. She only cared what Jesus is going to do to her.
Hakujali kile watu walichosema juu yake, kile alichojali ni kile ambacho Kristo angefanya.
She didn't care what culture said, where men are, women should not be. She just showed up.
Hakujali tamaduni zinasema vipi, mwanamke astahili kuwa mahali fulani ama mwanaume kwa fulani.
Oh,
Alijali kile Yesu angefanya.
how hungry are you to be made whole by God this morning or afternoon?
Je, una njaa ya aina gani ya kufanywa mzima na Bwana wetu Yesu Kristo?
How thirsty are you?
Je, una kiu ya aina gani?
Because it will require breaking those things that you value most.
Maana inagharimu kuvunja mambo hayo unayothamini.
Don't look at the value of the vessel. Don't look at the value of the oil. Look at the Lord who is able to give you double for your trouble.
Usiangalie thamana ya kibweta, usiangalie thamana ya mafuta, angalia thamana ambayo utakayopokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Look at the value that Jesus is bestowing upon this former prostitute.
Angalia thamana ambayo Kristo anaweka katika mwanamke huyu ambaye alikuwa kahaba.
Jesus
Ninajua wengine wenu wana ardhi hapa,
Some of you have 10 acres,
wengine mko na ardhi hekari 10, 15, robo hekari,
50, quarter, an eighth, 40 by 40, and we are still grabbing some more around here. We are still grabbing.
na bado mna nyakua zingine hapa.
Let me tell you something that will cause you not to be looking at that well.
Wacha nikuonyeshe jambo ambalo litafanya uache kuangalia utajiri huu.
The first time I boarded a plane,
Mara ya kwanza nilipopanda ndege
I decided I will never value earthly wealth.
nilisema kwamba sitathamini utajiri wa duniani.
The plane began, and then we went, and the higher we went,
Ndege ilianza kutingishika na kutetemeka, na
Nairobi continued becoming smaller.
vile tulipopaa juu Nairobi iliendelea kuwa ndogo.
As we went up, I started seeing every corner of Nairobi.
Tulipoanza kupaa nilianza kuona kila kona ya Nairobi.
And the higher it went, I started seeing, aya, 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 aya.
Na jinsi ndege ilivyoendelea kuendelea juu, Nairobi iliendelea kuwa ndogo.
Within no time, I could do this and take a photo as if I'm holding Nairobi on the palm of my hand.
Ilipopanda juu nilichukua picha nikana kwamba nimeshikilia Nairobi kwa kiganja cha mkono wangu.
And then the Holy Spirit told me, look down further.
Roho Mtakatifu akaniambia angalia chini zaidi.
I started seeing fenced land.
Nikaanza kuona ardhi ambayo imewekwa ua.
Guess what? I could not see a quarter, an eighth, or a 40 by 40. The earth that I could see fenced was a ranch, like 100 acres and more, and it was this small.
Wacha nikwambie, sikuona ardhi ambayo ni 40 by 40 ama 50 by 50. Ile nilikuona ni ekari ambayo ni kubwa na niliona ikiwa ndogo mno.
And then I told myself, mwenye hii shamba anasema ni tajiri sana, yeye huzunguka na gari.
Kisha nikajiambia,
Na imagine sijafika mahali God yuko, niko hapa kwa hewa na naona yako ka ardhi ni kadogo. What do you think God sees when he looks at what we hang on to?
je,
Ati this is my property.
unafikiria nini wakati Mungu anapoangalia zile vitu tulizo nazo kwamba hii ni mali yangu?
And when you are taking people for a tour on your land, you walk like, unaona mwanaume ni kufanya bidii bwana. Umejishika mpaka hivi na umetoa kitambi. Unaona? You know, when God is looking at it, it's as small as a dot.
Mungu anapoitazama ni kidogo, ni kama tone.
My friend, this is what this woman saw. This value is valueless.
Hii mwanamke aliona kwamba mafuta haya dhamana hayana thamana kama Yesu.
God is looking from heaven and saying, are you spitting on my son's feet?
Je, Yesu alipoangalia akaona, Mungu alipoangalia akaona unanenea miguu ya mwana wangu.
Mungu. Imagine mama amebeba kibweta. Anamwaga mafuta yaliyo mengi katika miguu ya Yesu. Mungu akiwa juu mbinguni alikuwa anaangalia nini? Anasema, unamtemea mtoto wangu mate? Because it looks like a spit. To her it's volume of oil, but to God it's just nothing. It's just like a spit.
Kwa Mungu akiwa juu mbinguni aliona mafuta yale ni kama mate. Kwa mwanamke yalionekana kuwa ni mengi ya thamana, lakini mbele za Mungu ilikuwa ni kama mate.
For your spirit to be renewed, don't value those things that God doesn't value.
Kwa roho yako kufanya upya, usithamini vitu ambavyo ulivyo navyo.
Just understand that your wealth is just a mean to just express yourself before the Lord and not a mean to block God from accessing your heart.
Jua ya kwamba mali ulionayo ni jambo kidogo ya kujielekeza mbele za Mungu na si kizuizi cha kuzuia kwenda mbele za Mungu.
Church of the living God, it doesn't matter how big your land is, you'll still be buried at a 4 by 6.
Kanisa la Mungu aliye hai,
The rest will be owned by someone else long after you're dead.
haijalishi ardhi yako ni kubwa namna gani, utazikwa kwa futi 6 kwa 6 na ardhi yako nyingine itamilikiwa na wengine.
A broken heart and a contrite spirit, the Lord will not despise.
Moyo uliovunjika na moyo mnyofu Bwana hataukataa.
Can I tell you how rich God is?
Nikueleze vile Mungu alivyo tajiri.
Jesus said, in my Father's house there are many mansions.
Yesu akasema, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
Think about that statement. In his house there are many mansions.
Tafakari, nyumbani mwake kuna makao mengi,
Not in the Father's land, the house.
si kwa ardhi ya Baba, nyumba.
It's like, let me explain. It's like Bishop telling you, in my church there are many houses.
Ni kwa maneno mengine ni kama askofu akwambie kanisani mwangu kuna nyumba nyingi.
Hakuambii anamiliki Kiembeni, anakuambia nyumba imetosha tu. Kuna 5 bedroom house, Ya kanisa. I mean, how rich is that person? How big is that house?
Nyumba hiyo ni kubwa ya aina gani? Mtu huyo ni tajiri namna gani?
You did not get what I said.
Hamkupata kile nilichosema.
Sasa wewe unaringa una 4 bedroom. Nyumba ya baba yako iko na mansions. How many have been to Runda?
Ni wangapi wamefika Runda?
Okay. Vipingo Ridge.
Ni wangapi wamefika?
Unaendanga huko unasema hii ni wanaume walijenga. Hey, that is nothing. That's a servant's quarter in heaven. Actually, not a servant's quarter. Hiyo ni nyumba ya mbuzi. Anyway, what I'm trying to say is, in simple terms, God is so wealthy, your wealth looks like nothing before the Lord, because what he values is not what we value. He values your soul more than your property. Somebody say amen.
Kile unachodhamini si dhamana mbele za Mungu, ni kidogo mno. Kile ambacho Mungu anachothamini ni moyo uliovunjika na moyo mnyofu kwake.
It's a broken heart and a contrite spirit that he will not despise. This woman came and broke that alabaster jar of oil.
Ni moyo uliovunjika na moyo mnyofu ndio Mungu anaothamini. Mwanamke huyu alikuja akavunja kibweta cha marhamu.
Hallelujah.
Haleluya!
Broken vessels, listen to me.
Vyombo vilivyovunjika, nisikizeni,
Pour out in unreserved manner.
zimemiminwa katika njia ya heshima.
They pour out.
Wanamimina.
Vyombo vilivyovunjika humimina pasipo kuzuia. Let me explain, and I thank God there are no carpets. This bottle is not broken, so it is pouring in a reserved manner.
Chupa hii haijavunjika, kwa hivyo inamwaga katika njia ya utaratibu,
But if it breaks, it will pour without caring.
lakini inapovunjika itamwaga pasipo kujali.
Is somebody listening to what I'm saying?
Je, mtu anasikiza kile ninachomaanisha?
So broken vessels pour out in unreserved manner.
Kwa hivyo vyombo vilivyovunjika vinamimina pasipo njia ya kujali.
Closed up vessels pour out, but in reserved measures.
Vyombo ambavyo havijapasuka zinamwaga, lakini katika njia ya kupima na njia ya adabu.
That's why the Bible says it's a broken heart and a contrite spirit that he will not despise. Why? This heart will pour out itself to him. This heart will be open to make a mess wherever it is so that it can be collected and mended.
Ndiposa maandiko yanasema moyo uliovunjika na moyo mnyofu, maana unajimimina. Mungu ataurekebisha mahali unapokosea.
God loves a whole heart in affection.
Bwana anapenda moyo uliokamilika katika hali.
A whole heart, moyo mzima wakati wa affection. You know, affection is tunakuabudu, tunakuwa affection. Unamuonesha upendo, unamwambia a whole heart.
Mungu anataka moyo ulio mzima wakati unapomwambia unampenda, wakati unapomwabudu.
A whole heart in affection,
Moyo ulio mzima wakati unapodhihirisha,
but a broken heart in sacrifice.
lakini moyo uliovunjika katika dhabihu.
When you're going to give a sacrifice unto God, it has to be broken so that it can pour out. But when you're showing affection, you can do it with a whole heart, saying, everything unto you, O God. But when it comes to a broken heart, you're not saying everything. You are pouring. You're not saying.
Wakati unapoenda kwake ukitoa dhabihu, unatakana uwe na moyo uliovunjika, maana unaumimina wote. Lakini wakati unapoonyesha mapenzi kwa Mungu, unaenda na moyo ukiwa mzima, moyo wote mbele za Mungu.
Are you here?
Je, uko hapa?
When it's broken, it pours. When
Ikivunjika inamwaga, lakini kama haijavunjika, je, yafanya nini?
it just leaks.
Inavuja.
Leaks in small measures.
Inavuja katika kiwango kidogo, lakini inapovunjika inamwaga.
But when it's broken, it's no wonder God will not despise a broken heart and a contrite spirit he will not despise.
Ndiposa Mungu hatadharau moyo uliovunjika na roho iliyonyofu, hiyo hataikataa.
Because this heart, it's pouring everything. Imeachilia kila kitu. Mungu achague kile anataka kubadilisha. Sio kusema ati Mungu, unajua huyu mume wangu amenitesa miaka mingi, na wewe useme wewe umemtesa aje. You know, when you pour out, anaangalia anasema umetesa, umeteswa, okay, wacha turekebishe zote mbili. Are you here? Is somebody listening to what I'm saying?
Je, kuna mtu anasikiza kile ninachosema?
Don't bring to God what you want him to know. Pour out to him, he should choose what he needs from you.
Usilete kwa Mungu kile ambacho unataka ajue. Leta, mimina, Mungu achague kile anachotaka kubadilisha.
And when he has chosen, now you will be ready to be renewed. You will be ready to be mended. You will be ready to be made afresh.
Na anapochagua unakuwa tayari kufanya upya, unakuwa Tena.
Can I hear an amen somewhere?
Nisikie amina mahali.
Are we learning something?
Je, twajifunza jambo?
Psalms 34 verse 18.
Zaburi 34 mstari wa 18.
That's where I've been quoting from.
Hapo ndipo nimekuwa nikinukuu.
Psalms 34 verse 18. Read for us.
Zaburi 34 mstari wa 18. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Ati Bwana yuko wapi?
Yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Tafadhali rudia.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Can we have it in English, please?
Pate mtu atusomee na Kiingereza tafadhali.
The Lord is near to those who have a broken heart and saves such as have a contrite spirit.
The Lord is near who?
To those who have a broken heart.
The Lord is near who?
Bwana yu karibu nao.
Let me explain this.
Nieleze hii.
If the heart of the congregation would be broken, would not disturb the worship team to come here and invite the presence of God.
Kama kongamano litakuwa na mioyo ambayo imevunjika, hatutasumbua kundi la sifa kuja kutupeleka katika uwepo wa Mungu.
You would not invite a pastor here to come and tell you three principles of bringing the presence.
Hautasumbua mhubiri kuja kupatia kanuni tatu za kushukisha uwepo wa Mungu.
Because God will be near you right where you are.
Maana Mungu atakuwa karibu na wewe mahali ulipo.
If your heart is broken,
Ikiwa moyo wako umevunjika, atakuwa karibu nawe.
He will be right there. Please, don't quote that scripture kusema, vile moyo wangu umevunjwa na huyu mtu, vile watu wamenipersecute, kuvunja vunjwa tu, Mungu ndio yuko hapa. Sasa unatafuta watu wa kupersecute, my friend. You will suffer until he comes back. All you need to do is to understand brokenness. It's not the brokenness of being tormented by men. It's the brokenness before the Lord that God wants to be close to.
Neno hili kuvunjika lazima ulielewe. Si kuvunjwa moyo na wanadamu, lakini ni kujivunja wewe mwenyewe mbele za Mungu.
In this same verse, come on, continue reading in English, finish it. English?
Endelea kusoma kwa Kiingereza.
All right.
Zaburi 34 mstari wa 18.
The Lord is near to those who have a broken heart and saves such as have a contrite spirit.
And save such that have a contrite.
Contrite spirit.
Na waliopondeka roho huwaokoa.
The word contrite in Hebrew is daka.
Neno kupondeka Kiebrania ni daha.
Pronunciation is dako or D-A-K. K-O-A-K-A-W.
Kutamka kwake
Ni daka or doka.
daka ama doka
It means being crushed.
inamaanisha kupondwa ama kubondwa
All right? Or being destroyed.
ama kuharibiwa.
What does that mean?
Je, hiyo yamaanisha nini?
A broken heart.
Moyo uliopondeka, Mungu yu karibu nao.
God is close to it. A contrite or crushed spirit, God will not do what?
Moyo uliovunjika ama roho, Mungu hatafanya nini?
Hatakosa kuiokoa. He saves
Anauokoa.
the contrite spirit.
Roho iliyopondeka.
What does the Bible tell us? Tell us? It says he came to seek the lost.
Maandiko yanatuambia nini? Alikuja kutafuta.
He came so that we may have life and have it more abundantly.
Alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele.
Meaning we didn't have life, and that's why he came.
Ni kumaanisha kwamba hatukuwa na uzima ndiposa alikuja.
Then which other life are we looking for apart from what he came to bring?
Basi ni uzima gani huo tunaotafuta kando na uzima Yesu aliyouleta?
Listen, a crushed heart is a fragrant heart. It's as simple as that.
Sikiza, moyo uliovunjika ni moyo ulio na marhamu,
I have a perfume.
moyo ulio na marashi.
I have a perfume in the house.
Ninayo marashi nyumbani.
And I love perfumes. I love good smelling perfumes.
Ninapenda marhamu, napenda harufu nzuri.
One day my daughters, we've all been children. They were used to going to my bedroom and kama sijui alafu they go wherever they're going.
Watoto wangu walikuwa wanaenda kwa chumba changu cha kulala na wajipulizia marashi na wanaenda.
Not my sons, my daughters. My son doesn't care about sprays.
Binti zangu.
So one day I entered the bedroom,
Na siku moja nikaingia katika chumba cha kulala
and the entire bedroom was smelling my perfume.
na chumba kizima kilikuwa kinanukia marashi yangu.
And I was like, how comes?
Na nikajiuliza hii imekuwaje?
What I didn't know is that my daughters had gone there in a hurry to spray, lest I show up, and the bottle fell, it broke and spilled the entire perfume in the house.
Kile sikuelewa ni kwamba binti zangu waliingia ndani wajipulizie, maana wanataka kujipulizia karama pasipo nisipopata, ikateleza kibweta kile kikaanguka na nyumba yote ikajaa marashi.
So I entered the house.
Hivyo nikaingia nyumbani, nikaingia katika chumba cha kulala.
I went to the bedroom, and I was like, did I spray the bed? Did I spray? What's happening in this house?
Nikajiuliza, je, ni nini kinachofanyika katika chumba hiki?
And because I had three bottles, I didn't think maybe one broke.
Na kwa sababu nilikuwa na vibweta vitatu, sikudhania ya kwamba kimoja kilikuwa kimevunjika.
It's until now they are of age, they're in campus, and they are wanapiga mastori, tumekaa na wao wanasema, hey Dad, one day in the house, we wanted to go out.
Baada ya kwamba wamekuwa wameenda katika chuo kikuu, wakawa wananipatia hadithi kwamba siku moja tulikuwa tunataka kutoka
And we were busy stealing your perfume.
na tulikuwa tunaiba marashi yako.
And we heard as if you had come. Kumbe it was not your car. So and so released the bottle, it got broken. We started wiping with the duster. Even the kitchen was smelling my perfume.
Wakasema kwamba tulikuwa tunaiba marashi yako, tuliposikia gari yako, mmoja wetu kibweta kile kikatoka kikaanguka na marashi yakanukia, tukajaribu kupanguza lakini haikuisha.
So I kept quiet. I just stopped there and I was like, okay, that's why the entire house was smelling the perfume.
Nikanyamaza, nikajiuliza, nikajua kwamba ni kwa sababu hiyo chumba chote kilikuwa kinanuka marashi.
Why are they opening up this time around?
Ni kwa nini sasa wanajieleza wakati kama huu?
Because they knew there's nothing I can do.
Maana wamejua hakuna chochote ninaweza fanya.
They are already of age and they're in a position to tell me, Dad, you know what, now you're wrong, this is the right thing. We are in campus, you're not.
Wamekomaa, wamejua kwamba naweza niambia hapa ni jambo la sawa, wewe umekosea, hatujakosea, tuko katika chuo kikuu.
Are you listening to what I'm saying?
Je, unasikiza ninachosema?
I compare that story with my Father in heaven.
Ninalinganisha hadithi hiyo na Baba yangu wa mbinguni.
Never tell God things at your convenience. Always be open to God when it's not convenient to you.
Usieleze Mungu mambo yako wakati unaona ni wakati wa sawa kwako, lakini jimwage mbele za Mungu hata wakati hauko sawa.
My house smelled the perfume for several days, but I never figured out why. The sin was confessed almost 15 years down the line.
Chumba kizima kilinuka marashi, sikujua ni kwa nini, lakini walikiri jambo hilo baada ya miaka 15.
Though I laughed, I felt deceived.
Hata kama nilicheka, nilihisi nimedanganywa.
And I'm asking myself, does God feel deceived the moment we confess long after it has happened? Sasa unaanza kuona, lakini God unajua ni ya kitambo, ya ilipita, so tusonge mbele. Does God feel deceived? Yes, he does.
Je, Mungu huhisi kudanganywa? Ndiyo, anahisi kudanganywa.
And I want to tell you this.
Na nataka nikwambie hivi,
Never mistake God's long suffering for his approval to your sins.
usichukulie uvumilivu wa Mungu kana kwamba amethibitisha ama amepitisha dhambi yako.
Let me explain this.
Wacha nieleze hivi.
Adam and Eve are our forefathers, and they sinned.
Adamu na Hawa walikuwa mababa zetu hapo, wazazi wetu wa kwanza, na wakatenda dhambi.
They were so used to the presence of God.
Walikuwa wamezoea uwepo wa Mungu.
Even when they had fallen from his grace, they still had God coming.
Hata wakati walikuwa wamepungua utukufu wa Bwana, bado walihisi uwepo wa Mungu ukija.
And even Adam told God, I heard your voice coming. I heard you coming, and I hid myself. And God said, why are you hiding? I'm naked. They are still talking with God, yet they are fallen.
Adamu anamwambia Mungu, ulipokuwa unakuja nilikusikia, lakini nikajificha. Mungu anamuuliza, kwa nini umejificha? Akamwambia, ni kwa nini niko uchi? Mungu bado walikuwa wanazungumza na Mungu hata kama bado
You're about to be kicked out from his presence. You have to be broken and of a contrite heart so that he can accept you where he is.
Hata kama unasikia sauti ya Mungu na bado unaendelea kutenda dhambi, hiyo haikufanyi kuwa mtakatifu. Bado muda kidogo tu utapigwa nje.
In Lamu,
Kule
the sole supplier of alcohol was a church elder in a certain church. My brother there knows whom I'm talking about, but I'm not going to mention.
yule ambaye alikuwa na peana anauza pombe mzima katika Lamu yote alikuwa ni mzee wa kanisa.
And one day I'm preaching to these drunkards.
Na wakati mmoja nikawa ninanenea ama ninahubiria walevi.
And they told me, "Ah, Pastor bwana, hii imebarikiwa." I'm like, "What do you mean?" "Hii hata wewe unaweza kunywa, Pastor." I'm like, "Unasema nini wewe?" "Hii si tunaletewango na mzee wa kanisa na anaombeanga kazi ya mikono yake." The fact that biashara yake ilikuwa inanawiri haimaanishi kwamba Mungu alikuwa ameikubali. Kweli urongo? The fact that you're doing something wrong doesn't mean God has approved it. Man, you have to have a contrite spirit and a broken heart for God to approve you fully.
Haijalishi kwa sababu kazi unayofanya inanawiri, haimaanishi Mungu amekukubali. Lazima uwe na moyo na roho iliyovunjika.
I know even thieves pray before they go to steal and they say, "Oh God, tupe leo mkate wetu wa kila siku." And they come and rob you.
Najua hata wezi wakati wanapoenda kuiba wanaomba, "E Mungu, tupe mkate wetu wa kila siku," na bado wanakuja kukuibia.
Would they still say God has provided?
Je, wanaiba wakisema Mungu amepeana?
God will start providing the moment they release themselves to God.
Bwana ataanza kuwapea pindi wamejiachilia mbele za Mungu.
And this spirit that is broken become renewed afresh.
Na roho hii ambayo imebondeka inaanza kufanyika
And as they start flying,
na wanaanza kupaa,
they will be lighter than an eagle,
watakuwa wepesi kuliko tai,
but focused like an eagle.
na wana macho ama wana mtazamo kama wa tai.
Is somebody listening to what I'm saying?
Je, mtu anasikiza ninachosema?
You may fly like an eagle, but still be very heavy. You can't go to the heights you're required to go. You are still on a level of a raven.
Unaweza kuwa unapaa kama tai, lakini wewe ni mzito, hauendi kiwango cha tai, bado uko katika kiwango cha kunguru.
Somebody should listen to what I'm saying.
Mtu asikize kile ninachosema.
Break the alabaster of your life
Vunja kibweta cha maisha yako.
if you want to have a fragrance of love before the Lord.
Kama unataka kuwa na marhamu ya upendo mbele za Mungu,
Until it's broken, it can never be made or rebuilt.
mpaka kivunjike. Pasipo hivyo hakiwezi rekebishwa ama kujengwa.
Until it's broken and crushed, it can never send forth its sweet aroma.
Mpaka kivunjike, pasipo kuvunjika hakiwezi peleka harufu nzuri, manukato mazuri.
Let's all stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a broken heart,
Ni moyo uliovunjika na roho iliyobondeka, hiyo Mungu hataikataa.
a contrite spirit that the Lord will not despise. I know the worship team is preparing to come, but I don't want them to sing anything yet. Let them listen to what I'm saying.
Najua kikundi cha sifa wanakuja,